Yo, what up, it's your boy Bryce again and Mike, yule bingwa stories za michano na kacha kutoka 245. We back again in business. Yeah, let's get it. Yo, so I was passing on social media, then I found this story that my boy youngboy NBA has been copying them verses and them styles of Playboi Carti, and I'm like, nigga, what the f, nigga? I'ma talk about this shit, nigga. I'ma talk about this shit, like for real, nigga. My boy been copying them styles of Playboi Carti, na hii inaambiwa kwamba imeanza baada ya DaBaby na YoungBoy NBA kudondosha ile album ya Better Than You, na sana sana kwenye ngoma ya Syracuse kwa specifically. Bana, tunaona mule ndani kuna baadhi ya vitu vimeigiliziwa, so kwenye video ya leo ukicheki mpaka mwisho utajua ni vitu gani vimekuwa copied na vitu gani vinafanya watu waendelee kuendelea kumtroll boy YoungBoy NBA mtandaoni kwamba anamcopy Playboi Carti, na hili vuguvugu lote limeanzia wapi. So make sure umestay mpaka mwisho wa video ili uone kwamba nini kinachoendelea kati ya maboy YoungBoy NBA na maniga Playboi Carti. So make sure kabla hujaanza kuicheki video, make sure umesubscribe hapo chini, nigga, do that for the culture, nigga, you know what I'm saying? It's your boy Bryce, nigga, you can call me the culture kid, so let's get it. So leo mimi najua utakuwa unajiuliza kwa nini watu wanasema kwamba maboy YoungBoy NBA amemcopy Playboi Carti, wakati ni normal kwamba rapper yote anaweza kasample design ya mziki wa mtu fulani akiona inamfaa, kwamba inaweza ikamletea manufaa fulani katika ngoma aliyoifanya. Na utakuwa unajiuliza sasa, kama YoungBoy amefanya kitu ambacho ni cha kawaida cha kufanya sampling za ngoma ya Playboi Carti, kwa nini watu wanamjudge sana kwenye internet na social media as a. So the real reason right here ni kwamba my boy YoungBoy NBA ni mshikaji fulani hivi, everybody know YoungBoy NBA ni kama thug fulani hivi au ni gangster fulani hivi ambaye alikuwa anamdiss sana Playboi Carti bana. So here's where the problem comes kwamba my nigga YoungBoy NBA been dissing my boy Playboi Carti, and right now you be sampling his beats and his stuff like, nigga, what you be doing? Yani wewe ni sawasawa unamdisi labda kwa bongo tuseme labda Young Killer anamdisi Young Lunya kwamba yo, Young Lunya hajui kuimba, siwezi fanya naye kazi. Na that's what my boy YoungBoy NBA did. Yani alisema kwamba hawezi fanya kazi, hawezi fanya project yoyote na Playboi Carti. Na ukicheck kwenye history ni kwamba hakuna ngoma ambayo maboy ya NBA ameweza kufanya na Playboi Carti kwa sababu ya hiyo distance walionayo, kwamba hawezi pamoja, yani hawezi kurock wote. Ushaelewa? Sasa ndio inakuja hapo kwamba labda Young Killer anamdisi Young Lunya kwamba Young Lunya anafanya mziki labda wa kizembe, mziki ambao haueleweki. Alafu unakuja kusikiza kwenye album anadondosha Young Killer, unakuta kuna verses zimeigiziwa za mbuzi pale. Hapo inakuwa inaleta mtafaruku, hata mashabiki wataanza kusema yo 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 nigga, check this out, kwamba yo, Young Killer usema kwamba Young Lunya hajui, then you come back here to the internet being like yo yo, go and listen my album. Alafu tunaingia kwenye album yako nigga, unakutana na vitu kama beat sample, umesampling jinsi ya kuimba umeimba kama Young Lunya. Though this is where the problem comes. Kwa unakuwa unachanganya mashabiki, and that's what happened to my boy YoungBoy NBA, yeah, and my boy Playboi Carti, yeah. So YoungBoy just sampled, just took even the ad-libs, yani kwamba mshikaji amechukua sauti. Tunajua kwenye rap industry ya USA, rapper anayependa kutumia high pitch voice ni pamoja na marappers ambao wanatumia high pitched voice ni Playboi Carti, na pia tunajua kwenye ngoma za Travis zile so pitch mara nyingi inakuwa ni autotune. So hapo ndo watu wanapouliza kwamba yo, nigga hajaisikia ngoma yoyote, yani for real, yani like for real, keep it real. Hata mwenyewe ni shabiki wa NBA, ila sijaisikia ngoma ya NBA, yeah, ambayo ina high pitch voice kama ile ya kwenye, kama ile sauti ya kwenye Cyprus. You like for real bro, yani ningependa sana kuwekea hiyo ngoma kama kipati cha hii video, ila sema najua kwamba Universal Music nini ita broke down, itashindwa, italamba video yangu copyright claim. So nitaweka link hapo chini ukaisikilize, afu niambie hiyo sauti na hiyo type ya adlibs. Kwa hiyo najua naweza nikajaribu hapa adlibs za Playboi Carti, kwamba ukisikia popote utajua tu kwamba ni adlibs za Playboi Carti zile za flash sijui nini nini. Kila mtu amesikiza ngoma kali kama ile ya Kanye ambayo ameimba pamoja na Playboi Carti ya Off the Grid na stuff. So that's why people in the internet wanaendelea kumjudge YoungBoy NBA kwamba YoungBoy ana buy them styles za nani, za my boy, yeah, Playboi Carti, right? So nimeweka link hapo chini, utaenda kuisikiza then uta come back. So, ukiachana na hizo ad-libs na kutumia high pitch voice, yeah, unakuja kucheck kwamba kuna ngoma ambazo Ile direction yake au tuseme ile video yake, idea ya video yake au zile idea za video yake zilizotumika ndani ya video zimekuwa bite from my boy Playboi Carti. I'm saying ukicheki ngoma ya Youngboy NBA ya Safe Than Sorry bana, Youngboy NBA amepaka makeup ambayo inamfanya aonekane kama vampire, ikiwa imeandika emo rockstar and stuff. Yeah, ile tunaambiwa kwamba amebite kutoka kwa boy Playboi Carti. Playboi Carti ndo alianza ile style ya kupaka makeup na kuonekana kama vampire and stuff. So this all she makes it be like, yani youngboy anakuwa ana bite style zote za Mabo Playboi Carti. Pia tunakumbuka kwamba Playboi Carti Spotify alireact aliandika verse fulani hivi kama zinavyosomeka hapo. So Playboi Carti was like, woke up to niggas talking like me, talk. Woke up to niggas sounding like me, talk. I'm saying, you know, ilikuwa Spotify. So yeah, that's the shit that is going on between my boy Playboi Carti and NBA Youngboy. So let me know your take on this. Dondosha comment yako hapo chini kwamba unaonaje hili swala la my boy Youngboy NBA kubuy them styles za Playboi Carti. It's your boy Bryce again, najitambulisha. Make sure umesubscribe hapo chini mpaka video ijayo. Peace.